Twende Yanga bwana. Yanga wana mchezo leo na Mamelodi Sundowns. Ukizungumza na watu wengi ni kama Yanga wanatakiwa kupaki basi. Ukiwasikiliza watu wanavyozungumza unaona kama ni hivi basi Yanga wapaki basi hapa, maana mbona mambo magumu.
Huyo timu kupaki basi.
Yanga inabidi waingie na mbinu kama wanacheza away kwamba watafute tu counter na ili wakishambuliwa wenyewe wakipata waende, au wacheze kama wanavyocheza siku zote. Tuanze na Kenya hapo kwa sababu maalum.
Umesema ukisikiliza watu wengi wanasema nini?
Yaani kwamba kama vile Mamelodi ameshinda kabla ya mechi.
Hapana, mi kichwa kinaniuma sasa hivi kutokana na habari ninazozisikia sikia ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji pengine kutokana na maumivu hawatashiriki.
Na.
Yaani kichwa kinaniuma kwenye jambo hilo. Lakini kama wote wapo na wako vizuri, achilia mbali yao yao ambao yeye ndiye ana jeraha lile la nyama. Mimi nafikiri Yanga wakicheza mchezo wao kabisa ule ule ambao huwa wanacheza, mechi itakuwa nzuri na wanaweza kupata matokeo.
Mamelodi wamekuwa hata away wanacheza kama wako nyumbani. Kwa hiyo ni mchezo wa kufunguka ambao ndo mchezo wa Yanga.
Na ndio hicho ambacho tunazungumza kwamba yani nafasi Yanga wanaweza wakapata, kwa sababu silaha kubwa ya Yanga ni pale katikati kwenda mbele, sehemu ambayo hata Mamelodi na yenyewe kule nyuma huwa wanafanya makosa sana, na vile ambavyo wanacheza mchezo ule wa kuenjoy yani wanaweza kakaa na mpira huku kwenu muda mrefu.
Ndio hivyo hivyo.
Yanga wanaweza katengeneza mipango ya tukiupata tukimbie, kwa sababu wana fullback yule wa kushoto ni mzuri kwenye kukaba, sio kupanda sana.
Lobalisa.
Mamelodi
Okay.
Madiba sijui kitu kama hicho. Mudau yeye tunajua anashambulia pale kati, wanamsimika yule Mokoena,
Mzuri kukushambulia.
Kwena
naona eh? Lakini nyuma akina Mvala na yule mwenzie ni watu ambao wanafanya makosa muda wowote wakati wowote, isipokuwa goalkeeper ndio anafuta kila kitu.
goalkeeper.
Kweli.
Lakini Yanga wana watu sahihi katika kufunga. Itokee tu labda Mungu apende kusema kwamba hiyo furaha yenu sio leo mbele huko au mwakani. Lakini wanao watu sahihi ambao wanaweza wakafunga vizuri kabisa. Kwa hiyo kama Yanga watakuwa vile ambavyo wapo, kwa maana ya timu ile ambayo tunatarajia kwamba hii ndio inaweza kafanya vizuri, alafu wakacheza ule mchezo wao ambao umekuwa mara nyingi unatupa majibu rahisi katika maswali magumu, yani chochote kinaweza kikatokea. Yanga anaweza kupata matokeo.
Kuna mtu mmoja ananiambia kwamba nguvu ya Yanga bwana iko kwenye backline na eneo la midfield. Sema ndo tulikuwa tunamzungumzia striker huyo aliyoingia dirisha dogo.
Gwede,
Bwana Gede. Sasa kaambia bwana, mbona Gede kafunga goli la 4 lile? Akaniambia pale Kabombe hata wewe unafunga, kwa sababu Yanga ni wazuri sana eneo la katikati, wana watu wa maana sana. Kwa hiyo striker yote akienda pale akishindwa kufunga yeye ndo tatizo. Kwamba Yanga ni wazuri kuanzia backline na eneo la katikati kuliko kwenye kufunga. Na anasema ndo maana pia hata magoli mengi yamefungwa na midfield, ni kwa sababu hakuna striker ule wa moja kwa moja. Mwalimu eleza likawa ni tatizo kukosa pocha.
ngoja nijazie hapo mi Kabombe, ngoja nijazie. Yani backline ya Yanga inasifiwa kwa sababu ya midfield na yani tuseme ile midfield ambayo inazuia kwa asilimia kubwa na inakaa na mpira kushambulia mpinzani.
Yes.
Kwa hiyo mipira haifanyeje?
Haifiki ya.
Haifiki huko. Lakini na pia thanks God tunaye pia Djigui Diarra naye kama ambavyo wanavyo wao Ronnie William.
Ndiyo, ni mzuri, yes. Wa Oroni ule ya.
Unaona? Naye pia huwa anasaidia zile almanusura ambazo zinakuja upande wetu, yeye anazifanya save nzuri, basi tunakuwa salama. Lakini mashaka mashaka tena hivi karibuni hapa katikati timu yetu ile tunacheza kwa mashaka mashaka sana. Wale center back wawili tuko vizuri sana. Kwa hiyo wakiwa timamu wa watu wa katikati, Na kwa msaada wa watu wa pembeni na hasa yao yao, timu yetu ndio inafanya vizuri. Yaani msingi mkubwa wa sisi kufanya vizuri ni ile midfield.
Mwalimu, Mamelodi swali ni lile lile, lakini Mamelodi wazuri katikati, Yanga wazuri katikati. Hii mechi inakuwa ya namna gani?
Mechi nzuri kwa sababu gani? Mamelodi wanaitwa Brazilians. That means wana flow kuanzia huku nyuma, unaona wanakwenda kwa vituo, yani kituo kinapita, yani kila kituo hakipiti basi, yani kila basi inatua kwenye kila kituo mpaka inafika mahali kule. Lakini kuriog wakati wakipoteza mpira wanachelewa sana kumaki.
Kurudi.
Yanga nao pia wanaweza kufanya hivyo. Yanga wanaweza kufanya hivyo, lakini na wao pia Yanga wanachelewa pia yani kuriog.
Kurudi.
Naona sasa game inafanana kwenye hiyo kwamba wanategemea defenders, yanategemea yani defenders na midfielders wazuri. Hawana ma strikers wa hivyo, naona. Lakini kusema kweli mimi ninachokiona ni kwamba hii game iko wazi, iko wazi sana. Na kwa sababu hawa wanacheza wazi, wanacheza open, na hawa wanacheza open, ina maana mtu yeyote yule anaweza kushinda. Lakini kikubwa zaidi kwetu sisi yani wa Tanzania, tunachohitaji leo Yanga ishinde. Na Yanga wameona na wanahisi na wana jeraha yani matukio ya jana. Mimi nasema ni jeraha kwa sababu haiwezekani tukafungwa sote yani. Naona yani ni jeraha kwa sababu gani? Tukifungwa sote ina maana tunakuwa vibonde mno yani. Naona. Sasa mimi ninachoamini ni kwamba wamepata funzo na kuna funzo. Wakiingia leo wanajua kabisa jana ilikuwa hivi, leo haipashi kuwa hivyo. Kwa sababu ikitokezea na hii pia tumefungwa leo kama ilivyofungwa jana, sijui tutakwenda kusemea wapi na tutasemea nini.
Taifa limefungwa.
No. Kwa hiyo kikubwa zaidi kuliko yote ni kwamba mimi naamini Yanga wanaweza na wana watu wazuri katikati. Wana watu wazuri katikati.
Wakiwepo sasa hao watu manake
Sasa sijui kama wapo au hawapo, lakini kulingana na game zingine ambazo zipo mimi naona wanaweza. Lakini na hata hawa Brazilians wanaweza pia. Wanaweza sana kucheza. Kwa hiyo ni wanacheza wakiwaachia waendelee kupossess, wakiendelea kumiliki mpira. Ina maana mpira, mwenye mpira ndio mwenye ufalme. Ambaye hana mpira ni mtumwa, anatumwa, si ndio? Yaani mimi nikiwa na mpira manake wewe unafuatisha ninavyotaka mimi. Naona? Na ndio hapo unaona rotation nyingi zinatokea kwa wale wenye mpira, si ndio? Wewe ukiwa una defend ni unaenda na mfumo mmoja tu kuzuia tu basi. Si ndio hivyo maana yake, si?
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachoona lakini kikubwa hapo kuliko yote ni kwamba game nzuri, game iko wazi, lakini Yanga wanaweza pia kushinda. Na mimi naomba zaidi Yanga washinde.
Kabombe, dakika 15 mpaka 20 za hii game zitakupa majibu ya nani anashinda.
Okay.
Dakika 15 mpaka 20.
Tasubiria hiyo. Dua, mechi kama hii ambapo mnakutana watu aina ya mpira unafanana, lakini mwenzako ana faida ya watu wawili pale mbele hatari. Kuna ule Namibia ni
Shalulile.
Shalulile.
Mzimbabwe ule
Shalulile Mnamibia.
Shalulile
Shalulile, alafu kuna ule South Africa nani ule Themba Zwane.
Themba Zwane.
Mimi yule simuogopi kabisa.
Alafu Yanga kidogo watu wawili wa kusimama juu pale bado sana sana unaweza kumweka bwana mdogo Mzize au saa nyingine Musonda, japo Musonda anaonekana anapenda sana akitokea pembeni. Huku kwingine kama mmelingana lingana hivi, haiwezi kuwa shida hiyo.
Hii Mamelodi bwana, mimi kwa mtazamo ambao nimeiona, kuna mtu mmoja yule ambaye anatoka Amerika ya Kusini.
Aende yule. Anasumbua katikati sana pale.
Kitizama bwana, yule ndo mtu ambaye mimi naweza kusema kwa sasa hivi anaibeba sana hii timu. Ukikaa ukaangalia game zao Mamelodi, yule Ayende anaibeba sana na ndiye anasababisha asilimia kubwa ya magoli ambayo anapata. Ukichanganya na beki Mudau. Yaani yule Mudau unaweza ukaja usijue kama yeye ni beki. Inawezekana ukajua yule ni winga. Kwa hiyo mwanzo ulivyoanza kipindi ulisema Yanga anaweza akaja leo kwa kupaki basi. Kwa timu kama Mamelodi ukisema unapaki basi, basi utakuwa umewarahisishia ushindi wa mapema yani. Umeona? Kutokana na aina ya mchezo wanavyocheza Mamelodi. Mamelodi ni timu ambayo kwanza haipigi mpira. Inakwenda kutokana na spaces zile ambazo wanajitengenezea. Sasa nyie wapinzani mnatakiwa muwe na kazi ya kukaba yale maeneo ambayo wao wanatumia sana kuingiza ile mipira. Kwa hiyo kwa Yanga wanaonekana uwezo huo wanao wa kukaba.
Ndio. Okay.
Lakini pamoja na hivyo watizame sana wale mafuadi wa Mamelodi. Ni watu ambao kila muda unapokwenda wa mchezo huwa wanataka kufunga yani.
Sasa ukiwa na striker kama wale na nyinyi mkawa mnacheza kwa kutizama, unajua sisi timu zetu, mimi bado narudi tena, wanatizama sana mpira. Ndio makosa ambayo tunayafanya kila siku na ndio magoli tunafungwa kila siku. Wewe unatakiwa utizame mpira na adui ambaye anakuja. Kwa sababu kuna time wewe unaweza usiende kucheza mpira lakini ukacheza katika njia ambayo yeye anataka kupita. Na wala sio foul. Ukaweza tayari kuua ile movement. Lakini ukitizama mpira, mpira siku zote unakwenda kuliko wewe. Kwa hiyo wapunguze tu hizi mistake ambazo zinasababisha timu kufungwa. Nafasi bado tunazo timu zetu, mimi naweza kusema.
Kenny, Mamelodi wanasifika kwa kucheza kwa staili moja kwenye uwanja wowote. Yaani unaweza wakakufunga kwako na ukawafunga kwao, yani wenyewe staili yao ni moja tu. Wanacheza kawaida, haijalishi wanacheza wapi. Ina faida na hasara kiasi gani kwa Yanga?
Faida ni kwamba yani tayari mshindani wako ushamjua nguvu yake. Kwa hiyo wewe unaweza ukajitengeneza, ukajiandaa kulingana na alivyo na ukapata matokeo popote pale, hapa nyumbani au hata kwao, kama ambavyo wewe umesema, kwa sababu wanacheza namna hiyo hiyo tu. Hawamwogopi mtu yoyote, hawajali kitu chochote. Kila wanapoenda wanacheza hivyo hivyo, wakirudi nyumbani wanacheza hivyo hivyo, na hata ukiangalia ligi ya kwao hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani Yanga wana advantage, na advantage yenyewe ni kuongeza tu kitu fulani ambacho tayari wao wanaona kwamba wao kwao hakipo, alafu wafanyie kazi na usahihi wa kufunga. Mimi nalia sana na usahihi wa kufunga. Ingawa Yanga amefunga magoli mengi msimu huu, lakini kunakuwa na shida katika zile mechi muhimu. Mechi muhimu hutakiwi kupoteza nafasi. Natakiwa ukipata nafasi weka ndani, ukipata nafasi weka ndani. Kama ambavyo walipata katika mechi ya dhidi ya Belouizdad. Ilikuwa inatakiwa goli 4, wamepata goli 4 na wangeweza kupata hata goli 6 kama wangekuwa makini namna hiyo.
Yeah. Mwalimu, kwa upande wako unacheza na timu ambayo haijali chochote. Yaani wenyewe wanacheza mpira wao. Wako uwanja gani, nchi gani, kwao haiwasumbui kichwani.
Ni vizuri kupigana na mtu ambaye unamjua. Unajua naenda kufanya nini, unajua wanaenda kufanya nini na wewe ufanye kitu gani. Kwanza hiyo ni nzuri. Sasa kama unazidiwa maana yake wamekuzidi. Ukizidiwa maana yake wamekuzidi. Au ukiwa unafanya makosa ni kwamba unafanya kitu ambacho lazima tu utakuwa umezidiwa. Lakini kama najua hawa wanacheza hivi, wanafanya hivi, mimi nadhani sidhani kama kuna tatizo. Na mimi naamini kabisa kwamba kwa watu ambao wanao Yanga, kwa timu ambayo ipo Yanga, na mimi Yanga huwa nawarudisha kwenye performance moja hivi walifanya, walicheza mechi na El Merreikh hapa. Ile mechi Yanga sijui ile ilikuwaje na sijui imeishaje na sijui kwa nini haichezwi tena. Yaani wakiwa na uwezo ule wameshinda. Wameshinda game. Yaani wakiwa na uwezo ule wakicheza vile, wakicheza game vile, Yanga hawakufika hapa kwa sababu ya kupigiwa kura au vipi. Wamefika hapa kwa uwezo, si ndio? Yaani ina maana kwamba uwezo ule yani ambao wanao, kama watakuwa vile, basi game itakuwa nzuri, game itakuwa nzuri sana. Isipokuwa tu hawa watu wanauficha mpira. Yaani ule mchezo wenyewe wanaukamata. Hicho wanachosema wanaenda kucheza hawamuogopi mtu. Kenya amesema hawamuogopi mtu. Ndio kwa sababu gani? Wao hawamuogopi mtu kwa sababu wao wanauchukua ule mchezo wenyewe. Yaani wewe unakuwa mtumwa wa mchezo. Unaona? Kwa hiyo ukikubali kuingia kuwa mtumwa wa mchezo, umefungwa.
Dua, vimo vinaweza vikawa tatizo kwa Yanga, maana vimo vya Mamelodi bana, wale vimo vyao virefu. Sasa ukitegemea Lomalisa cross zake zile zile za juu, nyie kupata ni 50 kwa 50, wao wanaweza kaokoa au ukaupata. Lakini vimo vyao kwenye kufunga bado wala kina Shalulile akina Tembazwana wote ni warefu. Kwa kuna warefu mbele, warefu nyuma. Yanga wacheze chini zaidi au wapambane tu mchezo wao siku zote?
Mimi nadhani hilo swali lako kocha wa Yanga naye atakuwa ameliona hilo na kaona maumbo ya wachezaji wa Mamelodi. Kwa hiyo nategemea sana atawapa maagizo kama mpira wacheze chini. Siku zote timu inayokuwa na watu kidogo
Hate yao.
weight zao ziko juu, ukisema unapeleka mpira wa juu ni sana utakuwa unawapa, mtakuwa mnasumbuka nyie. Kwa hiyo Yanga nategemea sana leo watatumia mipira ya chini, na kingine wajaribu kujiangalia katika mipira ya set play ambao watapigiwa.
Wasikubali sana kufanya faulu katika maeneo yale ya goli lao, yani ni bora wafanye nje karibuni na D, lakini wakikubali kupigiwa set play ambazo ziko karibu na goli, nishaona kuna beki zao zile mbili zote katika mechi kama nne nawafuatilia, zinapotokea set play wanakuwa wanakwenda na kuna yule muda, yani kama mabeki wa nne alafu wanachukuliwa watu wafupi kama wawili watatu ndo wanarudi kukava nyuma.
Nyuma.
Kwa maana hiyo Yanga wawe na tahadhari kubwa ya kufanya faul katika maeneo ya 18 na nje ya 18, kwa sababu hawa ni wazuri na wale wanaweza kupiga vichwa. Kwa hiyo wacheze mpira wa chini. Pamoja na hayo, nadhani Yanga kama watatumia jinsi wanavyocheza kwa spidi, wanaweza kaleta game ya ushindani, kwa sababu timu ya siku zote ukicheza na timu ambayo inataka kucheza na nyinyi mkiwa mnacheza kwa kutumia spidi, huwa ile timu inayotaka kucheza inapata usumbufu mkubwa. Lakini mkitaka kuwaiga kwa timu kama Mamelodi, mtegemee wakati wote matokeo yanaweza kubadilika. Na Yanga mimi ninavyoona wanao watu wa spidi, wawatumie kwa game ya leo, wanaweza wakapata matokeo
Hawa sifa yao kubwa nyingine ni ambayo ndio msingi kabisa. Unapozungumzia umahiri na hatari ya kucheza na Mamelodi, unazungumzia jambo hilo, ni namna ya ambavyo wanaweza kuchezea mpira.
sana.
Wako vizuri sana.
Wako vizuri sana yani.
Yaani hawana wasiwasi kwamba sijui umpe mpira afu sijui ya control uende kule. Wala utakuwa hapa hapa.
Hakuna
Na inawezekana ukifika tu anakuwa ameshaamua mpira unaenda sehemu nyingine na yeye hivyo. Hiyo ndio sifa yao kubwa sana. Kwa hiyo mkiwa na uzubaifu, mkishindwa kutumia nafasi kwa wakati, kupeleka mipira kiusahihi, mtakuwa kama mnajishambulia wenyewe tu. Yaani mnawapa wao faida.
na hapa wanakuja tena.
Hao hawana pressure.
Yanga wanaweza kaamua mechi pengine kwa nje ya box, kwa maana ya mtu kama Azizi apige, mtu kama Pacome tunajua anapiga, Mudathiri pia anapiga.
Wacheze tu staili yao. Azizi hicho kitendo chake cha kupiga kinatokea kulingana na situation, lakini wacheze tu staili yao, kwa sababu ukumbuke ya kuwa Ronnie William pale pamoja na ufupi umbo lake dogo lile, lakini anakwenda kokote kule kwenye posti.
Unajua,
Kweli.
Yaani sehemu yoyote ile ya goli anakwenda na ana timing nzuri sana. Naona bwana. Kwa hiyo wakicheza ule mtindo wao, kwa sababu wakicheza mtindo wao wanalingana na hawa, wanafunga kwenye 18 ngapi ngapi, ikitokea hiyo ya nje ya box sijui Azizi ndio hivyo, wacheze tu hivyo hivyo. Yaani ile namna ambavyo kwa wanacheza ile ya njaa ile muda wote waendelee nayo hiyo. Wakifanya hivyo
na hiyo ya kupiga nje inatokea na nature ya mchezaji mwenyewe tokea huko ulikotoka.
ndio kama hivyo.
Huwezi ukasema leo ndio huwezi kusema leo kwa sababu Yanga wanacheza na Mamelodi umlazimishe mtu kama Pacome awe anapiga mbali, kitu ambacho yeye hajazoea.
Kwa mfano kama Yanga unamzungumzia Azizi, kazi iwe hiyo au Max.
Yeye atapunguza watu wawili, tena yeye mipira yake huwa hapigi shuti, ana curve kwa kujua bwana nikipiga ile engo kipa afiki.
Kama anaikevu.
Aziz Ki kukevu inakuwa mara chache chache sana, na Aziz Ki ana mipigo yao ambayo we kabla ukufika kwa kipa ule mpira udunde, na makipa wengi wakifanya ile kusubiri udunde wamepotea goli.
Amepotea.
Kwa maana hiyo game inaenda inategemea katika mipigo hiyo na situation ya game jinsi inavyokwenda. Akipata chance ya kupiga Azizi, umwambii bwana Azizi piga, yeye huwa anapiga. Mudathir sasa hivi kutokana na magoli aliyofunga, huwezi kumwambia Mudathir sogea pale kwenye 18, tayari ile inaenda inajengeka kwenye kichwa chake. Kwa hiyo Mudathir sasa hivi kuona akifunga usishangae, ishamkaa kichwani.
Mwalimu anategemea pengine
Wale hawa Mamelodi hawa wana center backs wao wale ambao wanaondoka, wanafuata ile flow, yani wakiondoka na wao wanaondoka, huwa wanaacha nafasi kubwa sana, huwa wanaacha nafasi kubwa sana pale nyuma. Kwa hiyo kwa sababu wa hiyo nafasi naona na uwezo ambao wanao wa strikers wa Yanga, si ndio? Mimi na uhakika zikipatikana hizo nafasi Yanga wanaweza kupata nafasi nzuri. Lakini kikubwa zaidi, kizuri zaidi ni kwamba kuna maeneo ambayo hawapaswi kucheza mpira. Huko wanakotaka kucheza kupossess huko kwao nini nini, Wache wacheze, hakuna shida, kwa sababu si wapo golini kwao, si ndio? Lakini kuna kuanzia mid, yani kuanzia katikati, ile center line kuendelea huku, wabaya sana hawa, wako na fast runs na wako na wachezaji ambao wako mobile, yani wanaweza sana kufanya zile runs, unaona.
Katikati pale.
Na defenders wa Yanga, kitu ambacho mimi nakiona wakati mwingine uzubaa kama Mwamnyeto, unaona nani, wakati mwingine huwa watu ambao kama wanafanya kustuka stuka, si ndio? Sasa kama ni kustushwa stushwa sio vizuri, lakini kizuri zaidi ni kwamba wapeke, unajua kwa watu ambao wanakuja na flow, naona wanategemea zaidi penetration passes na zile ambazo ziko kwenye mdomo wa goli. Kwa watu ambao wanategemea hizi wanasema kila passes ya madiagonal nini, ni watu ambao wanategemea wide au half space, si ndio? Hizo mimi sidhani kama kwa Yanga zina matatizo sana, defenders wanaweza kuzuia vizuri, lakini pasi za kupita katikati wakiruhusu, naona Mamelodi wana wachezaji wazuri sana kwenye hizo hapa.
Unajua Kabombe, lugha ya ukiona timu unasema hawa jamaa wanacheza. Kitu gani huwa kinafanyika?
Kumiliki mpira
Yaani mpira unatembea kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, afu kwenye nafasi,
kwenda kwa mwingine.
Kwenye nafasi.
unaona? Ndio unasema hawa jamaa wanacheza. Lakini sisi kuna watu wakipata mpira wanauchezea mpira au wanaufanyia kitu mpira.
Anakaa nao
Vitu viwili tofauti.
tofauti.
Kwa hiyo muhimu ni kucheza mpira. Ukicheza mpira maana yake mpira huo utatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika nafasi ambayo inajulikana kabisa pale Kabombe atakuwepo. Sijui umeelewa?
Naam.
Kwa hiyo waende wakacheze mpira kulingana na mpango ambao wamejipangia.